Hapa tuna huduma yetu ya kliniki ya moyo ambapo tunashirikiana na hospitali yetu ya Chato. Lengo hasa ni kuwasogezea huduma wananchi, huduma za kibingwa especially mambo ya moyo ambayo ndio kazi yetu kubwa sisi taasisi ya Jakaya Kikwete. Na toka tumefika hapa tumeweza kuona takribani wananchi 200, kwa mwitikio ni mzuri, na katika hao tunaendelea kuona kama ambavyo tunaona katika maeneo mengine ya nchi yetu uwepo wa maradhi ya moyo. Wagonjwa, watu wengi ambao wametutembelea hapa, asilimia kubwa tunagundua wakiwa na maradhi ya moyo katika hatua mbalimbali. Wapo ambao wana shida za pressure, walikuwa hawafahamu, hawakuwa na dalili zozote, wamegundua hapa kwa mara ya kwanza. Na wapo ambao walikuwa wakifahamu labda hawaendelei na matibabu kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwahamasisha wananchi ambao hawajafika katika kituo chetu hapa waweze kufika, kwa sababu maradhi mengi ya moyo pamoja na pressure huwa hayana dalili kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo unaweza ukawa unaumwa lakini hauna dalili. Kwa ni muhimu kufika ili tuweze kugundua mapema, na tukigundua una shida tutakufundisha namna ya kuishi na hayo maradhi ya pressure au maradhi mengine yanayoendana na moyo, ili kila mtu aweze kuwa salama. Tunahamasisha wananchi pamoja na wahudhuriaji wengine katika maonesho haya waweze kufika katika banda letu kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Ni bure, utakutana na daktari bingwa. Tuna vifaa vya kisasa ambavyo tunaweza kupima maradhi ya moyo ya pengine asilimia 95 ya maradhi yote ya moyo tuna uwezo wa kuyagundua hapa. Na tukitaka kuthibitisha zaidi tutawaandikia wagonjwa rufaa wale wanaostahili kwenda katika hospitali zetu za Chato na Jakaya Kikwete kwa ajili ya uchunguzi zaidi na matibabu pale itakapoonekana wanastahili kufanyiwa hivyo. Tunaendelea kupata taswira ile ile ambayo tuliiona mwaka jana, ambapo wateja wengi ilikuwa ni takriban asilimia 70 ya watu waliotutembelea katika kliniki yetu ya moyo walikuwa wana maradhi ya moyo. Na hii inawezekana ni kwa sababu ya uwepo wa mchanganyiko wa watu katika eneo hili kutokana na hali ya kiuchumi katika huu mji wote tunafahamu ni mji wenye madini, kwa hiyo ni mji wa kiuchumi. Kwa hiyo kunakuwa na watu wa aina mbalimbali kutoka miji mbalimbali wanakutana hapa, lakini pia mifumo ya maisha, utamaduni wa kuishi, labda utamaduni wa unywaji pombe hapa, uvutaji sigara hapa unaweza usiwe tofauti na mijini. Kwa hiyo maradhi ya moyo huambatana na pia na mfumo wa maisha ambao watu wanaishi. Kwa hiyo tunaona hapa Geita inawezekana kitu kinachopelekea kuwa na kiasi kikubwa cha maradhi hayo ya sukari, presha na moyo kama tulivyoona mwaka jana, inaweza kuwa ikachagizwa na lifestyle, mifumo ya maisha kuendana sana na ile ya mijini. Tukipita jioni, ndugu mtangazaji, tukipita jioni wote tutaona namna tunavyoishi hapa Geita ni haina tofauti sana na wanavyoishi katika miji mikubwa ya Tanzania. Pressure hapa iko kwa kiasi kikubwa sana, ndio ugonjwa ambao tumeona kwa wagonjwa walio wengi, na kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo kwamba wengi wanakuwa hawajui, hawafahamu kama wana maradhi ya pressure, na ndio asili ya maradhi ya pressure. Hayana dalili kwa asilimia 90 mpaka 95, unakuwa uko kawaida tu, hujisikii chochote. Kwa wengine wanakuwa hawafahamu, wengine ni kwa sababu huduma zilikuwa mbali, sasa tumezisogeza kwa kushirikiana na wenzetu wa Chato. Kwa hiyo wanaweza kufika pale na tumeweza kuwagundua wale ambao walikuwa hawajui kabisa, na tumewaanzisha matibabu. Wapo wanaoendelea vizuri, wapo wengine wanakuwa tayari wameshapata madhara yanayotokana na pressure, tumewapa rufaa za kwenda katika hospitali yetu ya taifa ya JKCI. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana haya mashirikiano kati ya taasisi yetu ya moyo na ya Jakaya Kikwete na hospitali ya kanda ya Chato. Tumeweka hizi huduma makusudi, tumezileta huku kuwasogezea wananchi wa hapa pamoja na nchi za jirani waweze kupata huduma zetu za moyo. Kama mnavyofahamu, Tanzania ndio nchi inayojihusisha na matibabu ya moyo Ndio nchi ambayo imechaguliwa kushughulikia maradhi ya moyo katika eneo letu hili la Afrika Mashariki na Kati.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.